Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu, karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu mwanadada Hamisa Hassan Mobetto, mama wawili. Hamisa bwana amekuja kumkanusha Diamond Platnumz na kusema kwamba Diamond Platnumz ni muongo kabisa. Kile ambacho Diamond alikiongea, Hamisa anasema hajakifanya. Anashangaa kusikia katika mitandao na kusikia kauli ya Diamond Platnumz ikizungumza kusema kwamba Hamisa alimuomba ruhusa hali ya kuwa Hamisa hajafanya hivyo. Kitendo ambacho kwa upande wa Hamisa anasema kwa nini binadamu tumefikia hatua hiyo ya kuja kudanganya umma kiasi hicho, kwamba yani mtu unakuja tu unasema kwamba fulani alinipigia simu kuniomba ruhusa na hali ya kuwa hakukuomba ruhusa. Nataka usikilize kile ambacho alikijibu Diamond Platnumz alipoulizwa kuhusiana na Hamisa, alafu tuendelee kuzungumza kile ambacho amekisema Hamisa.
Hata yeye mzazi mwenzangu pia Hamisa ana haki ya kushiriki, na kabla ya kwenda kushiriki pia aliniambia. Hamisa aliniambia kabla ya kushuti. Sasa bwana Ali amenicheki anataka kushuti na mimi music video. So nilikuwa nakupa taarifa ili usione pengine labda kuna namna nyingine yote ambayo mtu atatafsiri. Unajua ikishatoka watu waongea vitu vingi vya uongo na kweli mtandaoni. Ni kwamba usijali na baraka zangu zote na kaifanya.
Kama umesikiliza vizuri, hiyo ilikuwa ni jibu la Diamond Platnumz alipoulizwa kuhusiana na issue ya Hamisa na Alikiba. Kama unakumbuka, Diamond alivyokuwa katika kile kipindi cha Good Morning, uliposikia hapo aliulizwa na Zembwela kwamba Zembwela alisema nyinyi wote ni wadogo zangu, nimekuwa nikiwaheshimu vizuri tu, lakini kuna hili swala la mzazi mwenzako kushoot video na Alikiba. Wewe kama mzazi mwenzake umelichukuliaje? Kwa sababu maneno yamekuwa mengi katika mitandao kwamba Ali amefanya vile kwa ajili ya kukukomoa wewe, kwa ajili sijui ya nini. Diamond Platnumz akasema no, mimi siwezi kumzuia mtu kufanya kazi hali ya kuwa ni kazi yake, na mimi si kusema kwamba ndo nina ugomvi na Ali hivyo, hata akitaka kumtumia video vixen nikatae, hapana. Akasema kwanza mimi na Hamisa tunazungumza vizuri tu, na Hamisa alinipigia simu kuniomba ruhusa, kuniambia kwamba Baba Dylan, Ali kanipigia simu nikashoot naye video na inabidi niende nikashoot naye Zanzibar. Kwa hiyo inabidi nikufahamishe kwa sababu unajua after kushoot hii video maneno yanaweza kuwa mengi sana katika jamii, akaanza kuzungumzika mengi. Kwa hiyo ni bora nikuombe ruhusa mapema. Kwa hiyo ilikuwa ni kauli ya Diamond Platnumz ambapo anasema Hamisa alimuomba ruhusa. Sasa baada ya ile kauli watu wengi wakaanza kusema kwamba da, kwa hiyo kumbe wawili hawa wana ukaribu. Inakuwaje unaenda kumuomba mtu ruhusa tu ya kusema kwamba unaenda kushoot video na waga unasema hamna mahusiano? Kwa sababu ni ngumu, unajua mtu ambaye huna naye mahusiano kumuomba ruhusa ya kutoka nyumbani au kwenda wapi kwenda wapi, kwa sababu tayari hauna mahusiano naye, mmebakia tu kama wazazi ambao mnalea mtoto. Watu waliitafsiri ile kauli kwamba Hamisa anajipendekeza, Hamisa amekuwa akijifanya yani yeye Diamond ndio kila kitu katika maisha yake, lakini akija katika mitandao wanatudanganya kwamba wameshaachana, wamebakia tu kulea mtoto. Kwa nini alimuomba ruhusa? Kwa hiyo ile kauli ilitrend sana. Ukijumlisha na kauli ya Alikiba, aliulizwa vipi kuhusiana na wewe kushoot video na Hamisa, akasema no, mimi Hamisa nimefanyiwa surprise, uongozi wangu ndio alimchukua Hamisa, mimi nimefika location ndio namkuta Hamisa. Kwa hiyo ile kauli ya Ali aliyosema nyuma kwamba amefika location ndio anamkuta Hamisa, alafu ilivyokuja kauli ya Diamond kusema kwamba Hamisa alimwambia Alikiba amenipigia simu nataka tukashoot video na kuomba ruhusa, watu wakaanza tena kumuona Alikiba muongo. Kwa hiyo Hamisa amekuja ku clear that issue na kusema kwamba no, Diamond ndo muongo, mimi sijamuomba ruhusa. Kwa nini anakuja kuambia umma kwamba mimi nimemuomba ruhusa? Kwa nini inakuwa hivi? Hamisa nikawa alitumia jibu hilo kumjibu Diamond na kujibu wale team Diamond ambao wamekuwa wakimtukana kwamba unajipendekeza, kumbe unaomba ruhusa nini na nini, kwa sababu niliona Juma Lokole alikuwa akitrendisha sana zile video, ile clip ya Diamond ambapo alikuwa anasema kwamba Hamisa alimuomba ruhusa, team Diamond wakawa wanamtukana wanasema unajibembelezesha, kumbe Hamisa akaja kucomment. Kuna shabiki mmoja ambaye ni shabiki wa Hamisa anatumia @p_boy msafi. Hamisa akaenda kucomment katika post ya yule kijana kumwambia kwamba mimi kama shabiki yenu wewe na dada yako Hamisa Mobetto, ningependa kujua kama ni kweli mmeomba ruhusa. Umeona? Yaani tena yeye akajifanya naye kama shabiki sana kwa sababu yeye ndio anajua ukweli. Akasema kwamba mimi kama shabiki yenu wewe na dada yako Hamisa Mobetto, ningependa kujua kama ni kweli mmeomba ruksa. Yule kaka akamjibu kwamba jamani, shabiki yetu, si umeambiwa tulipewa baraka zote, mbona shabiki mkorofi namna hii? Akimjibu Hamisa. Kwa hiyo Hamisa amejaribu kufikisha ujumbe kwa Diamond na mashabiki wa Diamond wajue hakufanya hivyo, ila ametumia tafsida fulani kwamba mimi kama shabiki, naye amejitoa kutaka kujua kwa sababu yeye anajua ukweli, hajaomba ruksa. Sasa kile kitendo cha Diamond kusema kwamba nimempa baraka zote hali ya kuwa kumbe mtu hukuomba ruksa, kwani Diamond anakuwa muongo? Watu wanarejea wanasema kwa ukuti hata ile issue ya Zari na yenyewe ni uongo tu, itakuwa Zari ameamua kukaa kimya, ameona tu bora akae kimya, maisha mengine yaendelee, kwa sababu Diamond alivyosema kwamba Hamisa alimpigia simu kumwomba ruhusa ya kwenda kushoot na Alikiba, Diamond akaona haina haja ya kuweza kukuzuia kwa sababu hii ni kazi yako na mimi siwezi kukuzuia kushoot na Ali kwa sababu wewe ni mzazi mwenzangu, nakupa baraka zote. Kwa hiyo Diamond anasema alimpa Hamisa baraka zote, lakini ukirejea kwa Ali anasema alikutana na Hamisa location, watu wakaanza kusema Alikiba, kumbe nawe sasa hivi umeanza kuwa muongo, sababu Alikiba katika interview zote amekuwa akiulizwa, vipi ulikutana wapi na Hamisa, wewe ndio ulimpigia simu? Akasema no, uongozi Wangu management ndio ilimtafuta Hamisa na kuona kwamba anastahili kuwa katika video yangu ya Dodo. Kwa hiyo nikaona haina haja mimi nilivyomkuta location nikasema yes, anastahili, na akasema kwamba light kama angeshoot na mtu mwingine basi labda video isingekuwa tamu kwa sababu Hamisa ameitendea haki sana ile video. Na haya maneno yanakuja yanakuwa mengi kwa sababu ni mwanamke wa pili, ni mzazi mwenzake wa pili Diamond kushoot na Alikiba. Mwanzoni kabisa alianza Tanasha, that time hata Tanasha hajawa na mahusiano na Diamond. Katika ile video ya Alikiba na Christian Bale inaitwa Na Gharamia, tulimuona mle ndani Tanasha. Na hata alivyokuja kuanza kuwa na mahusiano na Diamond, watu wakasema kwamba Diamond anatumia makombo ya Alikiba, mwanamke Alikiba alimtumia tena amemtumia kama video vixen. Na hata juzi baada ya kumtumia Hamisa, watu wakasema kwamba Ali anadharau, yani mwenzake ni wazazi wenzie, alafu kumbe yeye anawafanya ma video vixen. Watu wakawa wanamcheka Diamond kwamba Ali anakudharau kweli kweli, amekuwa akichukulia wanawake zako kama ma video vixen. Lakini yote heri haikuwa sababu ya yeye kushindwa kuweza kuendelea kuwa na furaha yake, na ndio maana akaja kuamua kujikosha kusema kwamba mimi Mama Dylan alinipigia simu kuniomba ruksa kwamba nataka nikashoot video na Ali. Ali kanipigia simu, je, nikashuti? Lakini ndo nakufahamisha kwa sababu waja wana maneno, nitakapoenda kuonekana kule yatakuwa mambo mengi. Akasema nikamruhusu na nikampa baraka zote. Kwa hiyo Hamisa anakanusha, anasema hajamuomba Diamond ruhusa ya kwenda kushoot video na Ali, na anasema Hamisa hakupigiwa simu na Ali kama ambavyo Ali alivyoeleza kwamba yeye ameongea na uongozi, kwa sababu rafiki wa Hamisa ni yule meneja wa Ali Eslavi. Kwa hiyo Hamisa pia amekuja kumkanusha. Kwa hiyo Diamond Platnumz alijaribu namna gani ya kuaminisha umma ili kuonekana kwamba hajaumizwa na kile kitendo cha kumuona mzazi mwenzake katika video ya hasimu wake mkubwa, lakini kumbe inavyoonekana moyoni ameumia, ila alikuwa anajaribu namna gani ya kufikisha ujumbe. Diamond anasema Hamisa alimpigia simu, Hamisa anasema hajampigia simu kumwomba ruhusa. Nani mkweli? Tumwamini Hamisa au tumwamini Diamond? Niambie kwa upande wako, wewe unadhani nani atakuwa mkweli kati yao? Kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana katika mitandao na kila mmoja amekuwa akizungumza lake. Tunakumbuka Zari baada ya Diamond Platnumz kuposti kwamba anataka kusaidia kaya maskini 500 kwa kulipia kodi ya miezi mitatu mitatu, kodi ya nyumba. Zari alikuja kuandika ule ujumbe wake kwamba unauaminisha umma kwamba unataka kusaidia maskini, lakini hujui watoto wako wanakula nini, hujui watoto wako wanaishije, hujui chochote kuhusiana na watoto wako, lakini ukijitokeza hadharani unajitoa unataka kusaidia maskini. Baada ya Zari kuposti ule ujumbe, Diamond alivyoulizwa kesho yake asubuhi, anasema ni kweli ule ujumbe aliuona na ulimkwaza sana kiasi kikubwa, na alichokifanya ilibidi aandike caption ndefu. Alikuwa anataka kumjibu Zari, lakini mwisho wa siku management yake ilimzuia, ikamwambia kaa kimya tu utulie. Akaona kwa nini kae kimya hali ya kuwa roho yangu inaendelea kunifurukuta. Akamtafuta Zari, wakaongea, wakazungumza, na anasema walielewana tu kwa sababu kila mmoja alikuwa akimuona mwenzake mbaya, kila mmoja anahisi kwamba mwenzake amefanya jambo hili, kumbe haijatokea. Na utofauti ulikuwa kati ya wanasheria wao wote, mwanasheria wa Diamond na mwanasheria wa Zari, ndio mambo haya yalikuwa yanatokea. Na anasema waliongea vizuri, wakaelewana. After coronavirus wataanza malezi mazuri ya watoto wao na wameelewana kabisa vizuri, na tutarajie kuwaona wale watoto wamerejea Dar es Salaam kumsalimia bibi yao, baba yao, na tutawaona tu vizuri. Tutarajie kumuona Diamond akienda kule Afrika Kusini kuwaona watoto wake. Kwa hiyo maelewano mazuri yanarejea kati ya Diamond na Zari kwa mujibu wa Diamond Platnumz alivyozungumza katika ile interview ambayo alifanya, kama ameelezea hivyo. Lakini kuelezea kwake kule watu wakawa wanasema kwamba hatuamini kwa sababu tunamjua Zari kwa vile alivyopaniki kweli, na mara ya mwisho kuongea kwao ilikuwa mwaka 2018. Ni kweli waliongea au ni uongo? Lakini bado Zari hajaja kujibu kwamba alichokisema Diamond kina ukweli kiasi gani, kwa sababu kama unakumbuka Zari mwenyewe amekuwa akijibu. Mwaka jana Diamond aliposti, ilikuwa ni screenshot ile, alikuwa akiongea na kupitia video ile, WhatsApp video ile, alikuwa akipiga story na Tiffah na Nillan, yeye akiwa na Dylan, akasema kwamba alikuwa na kikao cha familia na watoto wake ambaye ni Tiffah, Nillan pamoja na Dylan wa Hamisa, yeye na Dylan wakiwa Dar es Salaam, Tiffah na Nillan wakiwa Afrika ya Kusini. Akaposti vile akasema tulikuwa tunapiga story. Mwisho wa siku Zari akaja kumkanusha kupitia interview ambayo alifanya na Millard Ayo, akazungumza vitu vingi sana, akaposti kupitia Instagram page yake akasema huyu ni mnafiki na ni muongo, hawa watoto amepigiwa simu na Karimu ambaye ni mdogo wangu ndo alikuwa anaongea nao, lakini yeye anakuja kuambia kwamba wao amenipigia mimi sijui nani. Kwa hiyo Zari akaja akamkanusha. Kwa hiyo imekuwa ikionekana kwamba Diamond anakuwa anaongea uongo, anazungumza kitu ambacho wazazi wenzake wakija wanakuja kumkanusha. Mara ya pili imetokea kwa Hamisa. Hamisa amemkana, anasema hakumuomba ruhusa ya kwenda kushoot na Alikiba, lakini Diamond anasema Hamisa alimuomba ruhusa ya kwenda kushoot na Alikiba. Kwa nini Simba amekuwa akituambia uongo? Watu wanasema hivyo, Simba kwa nini umekuwa muongo? Acha uongo basi kidogo. Da, ila waja wana mambo eti Simba acha uongo basi kidogo. Kwa hiyo jibu la Hamisa ndo hilo tumeliona, anakataa, anasema yeye hajamuomba Diamond ruhusa ya kwenda kushoot video wala ya kitu chochote. Wao yeye na Diamond wamebakia kuwa walezi tu wa mtoto. Ikitokea mtoto ameumwa atampeleka hospitali. Diamond anahudumia vizuri na amekiri akasema mbali na Majizo kuwa baba bora, lakini hata Diamond siku hizi amekuwa, anasema Nasib siku hizi hana usumbufu, anahudumia mtoto wake vizuri, lakini kwenye upande wa mahusiano hawezi kurudiana na Nasib kwa sababu Nasib bado ana mambo Mengi. Kwa mujibu wa Hamisa amekuwa akisema hivyo. Kwa hiyo hili la kuja kusema kwamba amemuomba ruhusa lilikuwa kweli limeshtusha watu wengi, na kila mmoja akawa analizungumza kwa namna tofauti. Juma Lokole akawa anasema kwamba mnamteteaga Hamisa, tukiwaambia Hamisa waga anajitumisha vimeseji mnakataa. Sasa kama huwa hajitumishi vimeseji, amemuomba ruhusa kwa njia gani? Sikampigia simu, tukiwaambia kwamba Hamisa anajipendekeza mnakataa. Sasa kama hajipendekezi imekuwaje? Mbona tunaona hizi message Diamond Platnumz anasema amempigia simu. Kwa hiyo napokuwa nawaambia kitu mwe mnakubali. Ulikuwa ni kwa mujibu wa Juma Lokole ambaye ni na nini family friends wa Diamond Platnumz, na anasema hivyo kwamba yeye anafahamu undani Hamisa amekuwa akimsumbua Diamond, anampigia simu, anamtumia message, anajitongozesha, sijui ana nini. Sasa linapokuja swala la Diamond kusema kwamba Hamisa alimuomba ruhusa, kwa hiyo mkubali, ni kweli yale ambayo anayasema Juma Lokole. Kwa hiyo Hamisa ameona no, hamwezi kunidhalilisha kiasi hichi, wacha nijitokeze hadharani nami ni clear that issue, niwaambie kabisa sijamuomba ruhusa, sijampigia simu, na mimi sijazungumza na Ali kwenda kushoot video. Ali alifanyiwa surprise na management yake, mimi na Ali tumekutana location. Sasa mtu anaposema nimemuomba ruhusa anakuwa ni muongo. Duniani kuna mambo aise, unajua duniani kuna mambo mengi sana. Kubwa zaidi ni wewe kuendelea kukaa na YouTube channel yetu, utazidi kupata mengi ambayo utaweza kuyasikia na kuyatazama pia kupitia YouTube channel yetu. Asante sana kwa ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu. Kwa ambaye bado hujafanya hivyo, ni kuombe tu bonyeze neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Asante sana, nikutakie mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ramadhan Mubarak, Ramadhan al-Karim. Mimi naitwa Fatma, kwa heri.
Maana.